Mtoto anataka kumuua mama yake, amesha attempt mara mbili kumletea majambazi, kisa ardhi. Anasema ardhi hii ilikuwa ya baba hii. Sasa baba alishakufa, we mama ondoka.
Kampeni ya utoaji wa misaada ya kisheria ya Mama Samia Legal Aid Campaign chini ya Wizara ya Katiba na Sheria inatarajiwa kuendelea katika mikoa 6 hapa nchini kuanzia tarehe 24 Januari 2025. Akizungumza na wanahabari hii leo ofisini kwake Mtumba jijini Dodoma, Waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro ameeleza kuwa zaidi ya Watanzania 700,000 katika awamu iliyopita wamepatiwa huduma za msaada huo wa kisheria, huku maeneo ya migogoro ya ndoa, mirathi, ardhi pamoja na ukatili wa kijinsia yakitajwa kuwa ni maeneo ambayo yalikuwa na changamoto. Mimi ni Emmanuel Chazi na hii ni Jambo TV kutokea Dodoma.
Imeshatatua migogoro, imeshaifikia migogoro, kwa maana ya kupokea, kuisikiliza na baadhi yake kuanza utatuzi, migogoro 3162. Takwimu tulikuwa nayo mpaka sasa, Mama Samia Legal Aid Campaign katika mikoa 11 imeshawafikia watu 775,119. Maeneo manne ndio yana changamoto kubwa zaidi. Eneo la kwanza, ukatili wa kijinsia bado ni changamoto. Pamoja na uwepo wa sheria ya makosa ya kujamiiana namba 4 ya mwaka 1998, bado kadhia hii ipo kabisa, na ndio maana tunakwenda kuifanyia kazi. Ndoa, migogoro ya ndoa, mambo ya talaka, mgawanyo wa mali. Unajua ndoa ni kama shilingi hivi. Upande mmoja una kichwa, upande mwingine una mwenge. Mambo ya ndoa ndio hivyo hivyo. Upande mmoja kuna mapenzi, upande mwingine kuna chuki. Kwa hiyo shilingi kiflip tu mambo yanabadilika. Sasa nayo ni eneo ambalo limekuwa na migogoro mingi. Mirathi. Mirathi sisi tuna sheria za kiserikali, Indian Succession Act, probate, tuna sheria za kimila customary, tuna sheria za kidini Islamic. Kwa hiyo tuna save mirathi kutoka kwenye engo hizo tatu. Napo migogoro ni mingi sana. Lakini hili la mirathi, suluhu ni kuandika wosia. Sasa tunaogopa kuandika wosia kwamba ndo tunajichulia kifo. Havina uhusiano. Mimi nilikuwa wakili miaka 20 iliyopita. Kuna mzee mmoja alikuwa anaumwa sana. Yaani anakaa tu kitandani, anainuka hivyo, anaongea vizuri. Aliniita nikamwandikia wosia miaka 20 iliyopita. Baada ya kuandika ile wosia, yule mzee mpaka leo yupo. Wamekufa watoto wake wawili, yeye bado yupo. Kwa hiyo wosia sio kujichulia. Lakini kitatizo jingine, na nyinyi wanawake mnatulazimisha sisi tu ndio tuandike wosia. Anasema eti ukifa mimi huku na watoto nitapata shida. Nani amekwambia sisi tunakufa mapema bwana? Wosia ni wa kila mtu, awe mwanamke awe mwanamume. Tuwe na utamaduni wa kuandika wosia. Eneo la nne kutoka kwenye mirathi ni ardhi. Tena hili ndo linaongoza migogoro ya ardhi. Tumegundua kwa kwenye ardhi kuna ubabaishaji mwingi mwingi sana, ujanja ujanja mwingi, ujanja ambao unakwenda kwenye jinai. Sasa tunaongea na Wizara ya Ardhi. Taomba Mheshimiwa Waziri wa Ardhi atuletee orodha ile migogoro sugu ya ardhi. Tukishamaliza mikoa yote, tutakwenda kuzumu kwenye ardhi. Zile siku 9 za jasho na damu, nilisema jinsi tulivyojipanga. Kila halmashauri tumesema tunakwenda kata, kila kata 10.
Na kila katika kata siku 9. Na sio kwamba tunakaa tu makao makuu ya kata, hapana. Timu zinatawanyika mpaka kwenye vitongoji, mpaka kwenye mitaa. Tuko sisi wizara, tuko na wadau wengine. Huko mikoani kuna taasisi ziko chini ya wizara. Ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya Solicitor General, ofisi ya DPP, ofisi ya RITA, Tume ya Haki za Binadamu, halmashauri zote zina vitengo za wanasheria. Kwa wanasheria wote walioko kwenye halmashauri husika wa upande wa serikali ni sehemu ya hii program. Tunakwenda kwenye sekta binafsi, tuna TLS, na TLS wana wanachama nchi nzima, nao ni sehemu ya hii program, na ndio maana tumesaini mkataba na TLS. Tulisainia kwenye chumba hiki, tukawapa na ile gari kwa ajili ya utekelezaji wa program hii. Kwa TLS naye tuko naye. Lakini sio tu TLS, kuna legal aid providers wote ni sehemu ya programu hii. Kwa hiyo tukisema tunavamia sehemu, tunavamia kweli kweli. Na ndio maana tuna kiburi cha kusema tunapiga mikoa 6 ndani ya siku 9. Tukitoka hapo tunachukua mikoa mingine 6. Tukitoka hapo tunamaliza kabisa. Tutakuwa tumemaliza nchi nzima. Tutacompile ile report na kushikana na wadau, tutagundua wapi pana donda ndugu, ndipo tunarudi kwenye donda ndugu kwenda kulitibu. Imeokoa muda wa kutosha wa wananchi, imeokoa rasilimali fedha za kutosha wananchi, muda na fedha ambazo wananchi sasa wanazitumia kwenye kuleta maendeleo. Kwa hiyo unaona mpango huu kumbe mwisho wa siku unamsaidia mwananchi kuzalisha zaidi, kwa sababu migogoro itakuwa imekwisha. Tumewapunguzia adha ya kuendelea kulalamika, kwa sababu kulalamika nako ni kadhia. Kila siku mtu analalamika tu, analalamika tu, mwisho atapata msongo wa mawazo. Sasa programu hii inasaidia hivyo, lakini inapunguza sana mrundikano wa mashauri na kesi mahakamani na vyombo vingine vya haki. Kupitia programu hii huwa pia tunapita vizuizini, tunawakuta mahabusu, kesi zao nyingine hazina uzito huo, na taasisi zenye mamlaka zinamaliza hapo hapo. Mfano, mara mwisho tulipita Kisongo kule, nimekuta binti mmoja anadaiwa 350,000 na mwajiri wake, kasababisha hasara, yuko mahabusu, binti mdogo kabisa. Kesi iliishia pale pale na yule binti aliondoka. Kwa hiyo tunasaidia kuondoa mrundikano huo maeneo ya vizuizi, lakini pia hata mahakamani, sababu mashauri mengine yanakwisha. Na ukiongea hata watu wenzetu wa magereza wanakili, wanasema mrundikano umepungua. Kuna gap ya kama watu 22,000 kwenye capacity na waliopo sasa. Manake mfumo huu umesaidia kwenye hilo, na ndio malengo na makusudi ya Mheshimiwa Rais wakati analianzisha jambo hili. Kwa mtu au watu 775,119 sio tu wamepata msaada wa kisheria, lakini wamepata elimu na uelewa. Wamepata elimu na uelewa. Kwa hiyo maana yake pamoja na utatuzi, mfumo huu unakusudia kuongeza uelewa wa wananchi katika masuala ya haki, masuala ya mifumo ya kisheria iliyopo sasa, masuala ya haki za binadamu, lakini masuala ya utatuzi mbadala wa migogoro. Wanapata uelewa huo, wanapata elimu hiyo. Kwa hiyo hatuishii tu Kutoa msaada, tunatoa na elimu, lakini tunakuza haki. Unajua watu wengi wanaongelea haki, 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 na tumefika pabaya sasa. Tunajua haki za binadamu ni zile za kisiasa tu. Unajua wataalamu wako hapa wanajua zaidi, wamenifundisha hawa. Wanasema haki za binadamu ziko kwenye vizazi tofauti. Kizazi cha kwanza ndio hicho cha haki za kisiasa na kiraia, lakini kuna haki ya kumiliki mali, kuna haki ya kuabudu, kuna mpaka haki ya kutambulika kwenye jamii, haki ya kupata maendeleo. Tulimkuta mtu mmoja amemdhulumu mama mjane kiwanja chake Shinyanga mjini, afu kajenga nyumba. Kesi imekwenda, ameshindwa kesi kwa ubabe wake na kwa misuli yake ya kiuchumi, amegoma kutoka. Tulitekeleza amri ya mahakama pale pale, alitondolewa na akaambiwa nyumba hii sasa sio yako, ya mwenye kiwanja, kwa sababu wanasheria wana falsafa kwamba chochote kilichoko kwenye ardhi ni sehemu ya ardhi. Wana usemi wao Kilatini wanaita quid quid solo solo plantum sedit. Waandishi habari tutaelewana tu, taratibu tutaelewana. Ambayo anasema whatever is attached to the land is part of the land. Kwa ile nyumba ilikuwa kwenye ardhi ni sehemu ya ardhi. Akaondolewa yule mama akapata haki yake. Tukamkuta mwingine, mtoto anataka kumuua mama yake, amesha attempt mara mbili kumletea majambazi, kisa ardhi. Anasema ardhi hii ilikuwa ya baba hii. Sasa baba alishakufa, we mama ondoka. Binti anamwambia mama yake hivyo. Akaenda kwenye baraza ya ardhi yale akapata hukumu ya kumtoa mama yake. Tulimchukua mwenyekiti wa baraza la ardhi na huyo binti, wote tukawasweka ndani. Kwa sababu hata mwenyekiti wa baraza la ardhi ya kata hana mamlaka ya kuandika hukumu, anatoa ushauri. Sasa hii ni mifano michache ambayo hii programu imefika. Tunayo mengi. Tunategemea nyinyi waandishi wa habari mtusaidie kuwajuza Watanzania na kubainisha mifano hii ili tuone Watanzania waone kwa namna ambavyo inafanya kazi. Katika kutekeleza tunatumia 4R. 4R za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mnaona zinavyofanya kazi. Mikutano ya siku mbili hapa hii ya CCM imetumika 4R. Tumemaliza kwa amani kabisa. Kupitia mikutano ya CCM tumeona kwamba kumbe maridhiano ni muhimu. Na Mheshimiwa Wasira amesisitiza maridhiano. Bila maridhiano hatuwezi kwenda. Sisi tunatembea na 4R hiyo. Mikoa ambayo tutakwenda safari hii, tumesema tumeshaenda mikoa 11. Safari hii tunaongeza 6, kwa hiyo itakuwa mikoa 17. Ili kufikia mikoa 30 ya Tanzania bara na Zanzibar, tutabakiza mikoa 13. Lakini tuwaambie, hatupoi hatuboi, mikoa 13 tunaimaliza kabla ya Machi. Kabla ya Machi. Sisi hatutaki kubakiza kipolo kwenye ilani. Baada ya Machi tunatafuta zaidi ya 100% na kuendelea, hasa yale maeneo muhimu. Tutaanza na Kigoma, mkoa wa Kigoma. Kuna Waha humu ndani? Waandishi wa habari, kuna Waha humu ndani wa kutoka Kigoma? Msifiche kujitokeza. Hata kama sifa yenu ni ubishi, msifiche kujitokeza.
Mkoa mwingine tutakwenda Kilimanjaro. Kilimanjaro. Tutakwenda Geita, mkoa wa Geita. Tutakwenda Katavi. Katavi kule kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Pinda. Tutakwenda Tabora au almaarufu Toronto. Tutakwenda Tabora almaarufu Toronto. Tutakwenda Mtwara kwa watani zangu wa Makonde wale wanayekula panya na wengine wako humu ndani. Katika mikoa hiyo sita ambayo tunakwenda nayo Januari hii, hii ni mikoa ya Januari, Februari tunaibuka na mingine. Katika kila halmashauri ya mkoa husika tutakwenda kata 10. Tutakwenda kata 10. Tunajua halmashauri zipo zina kata zaidi ya 10. Tutapanga program katika mwaka ujao wa fedha kurudi tena kwenye kata ambazo tutakuwa hatukwenda, lakini kwa sasa tutakwenda kwenye kata 10. Na katika kila kata tutatumia siku 9. Siku 9 za jasho na damu. Siku 9 za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Siku 9 za utekelezaji wa maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Siku 9 za utoaji wa msaada wa kisheria. Siku 9 za utoaji wa elimu ya kisheria. Msaada huo na elimu hiyo zinatolewa bure kwa wananchi. Bure kwa sababu serikali ya Samia Suluhu Hassan imeshazilipia. Wewe mwananchi, kwako wewe ni kuja tu kuhudhuria, upate elimu, upate uelewa, na wale wenye changamoto waweze kupata utatuzi wa changamoto zao.